5. Karibu sana kwenye makutano ya Magic FM. Mimi naitwa Fina, niko na Oris, niko na Musa Kipanya, lakini vile vile tuko na Mheshimiwa Zitto Kabwe. Na sasa hivi mimi nauliza maswali kama yalivyokuja kupitia Twitter pamoja na Jamii Forum. Na nawashukuru tena wale wote ambao mmetuma maswali yenu. Wengi mmeuliza maswali yanayofanana, sema tu maneno yamepishana kuhusiana na Zitto, kama vile anajitenga. Wote wengi mmeuliza swali hili, lakini tu kwa style tofauti. Kuhusiana na rushwa, bahati mbaya kama tulivyoanza mwanzo, hatutaweza sana kuzungumzia hiyo because tunaipa nafasi tume iweze kufanya kazi yake. Maanake hapa mheshimiwa anaweza akaamua kuanza kujitetea alafu ikawa sio, hatuipi nafasi kamati. Mheshimiwa, kuna swali hapa, inasemekana kuna mtu ameshtushwa. Jamani, lile nani imeenda wapi ile swali nani Shafi? Anyways, kuna mtu amesema ameshtushwa na utajiri ulionao wa ghafla eti. Ngoja kwanza. Iko wapi?
Mtu kashtushwa na Utajiri.
Ghafla nasikia Zitto very rich. Mheshimiwa, anasema Mheshimiwa Zitto, jamii imeshtushwa na utajiri wako wa ghafla ambapo inasemekana unajenga kasri Mbezi, pia unamiliki Range Rover Vogue, unahama yote magari ya kifahari haya, lakini hawezi kununua CT scan bwana.
Wacha wewe. Ah.
Mheshimiwa, hebu tuambie, anasema uko tayari kupitia makutano eti kupitia kipindi hicho cha radio ni Makutano kulitangazia taifa kutaja mali ulizonazo unazozimiliki? Asemi sikujua bana, mimi shida zote hizi ningekuja kwako kaka unisaidie.
Kwanza
Kwanza hamasa.
ndio kama nilivyosema mwanzo kwamba ni utamaduni wa kusema uongo, afu uongo ukazunguka, afu watu wakauamini. Kwanza mimi naishi maisha ya kawaida sana sana, na mtu anaposema kwamba jamii imeshtushwa na utajiri, nadhani asisemee uongo jamii, aseme yeye ameshtushwa kwa taarifa hizo ambazo amezisikia. Na yote hayo anasema sio ya kweli, yote sio ya kweli, na sina hama, sina Vogue,
Una hama Vogue? Okay.
Kuna nini sasa mheshimiwa?
Unajenga Mbezi?
sijengi kokote kule, najenga Kigoma.
Na amesema vile vile kipindi kifupi tangu wewe kiongozi,
Sijawahi hata kuomba kiwanja Dar es Salaam, sijawahi hata kuomba kiwanja Dodoma. Sio tu kuwa na kiwanja, kuomba manispaa kwamba naombeni kiwanja, sijawahi maisha yangu yote, haijawahi kutokea, sijafanya hivyo.
labda umeomba kupitia jina la mama.
Tunatoa maneno wapi jamani?
Nchi hii, dunia hii.
Haya, kwa hiyo hilo
Na kuna mtu ambaye ameuliza, kuna katika hilo hilo kuna swali zuri sana ambalo mtu ameliuliza kuhusiana na mali. Viongozi kwa mujibu wa sheria ya maadili, sheria ya mwaka 95, Leadership Code of Ethics, tunatakiwa kutangaza mali zetu kwenye secretariat ya maadili kila mwaka. Lakini bahati mbaya sana sheria ile sheria ile haiwapi uwazi wananchi kuweza kujua mali za viongozi wao, kwa sababu kama wananchi wangekuwa na uhakika na uwazi na kuona mali ambazo kila kiongozi anazimiliki, ingekuwa ni rahisi sana kusema wewe mbona umesema una Corolla wakati tumekuona na Hummer, umesema una hiki wakati tumekuona na Vogue, hujatangaza hii. Lakini katika kuna program hivi sasa inaitwa Open Government Program ambayo Tanzania ni mwanachama. Moja ya eneo ambalo linafanyiwa marekebisho lina kwa ajili ya kuongeza uwazi ni eneo la mali za viongozi. Na mimi binafsi na bahati nzuri na mbunge mwenzangu pia January Makamba, tulijicommit kwamba sisi tuko tayari kuwa wa kwanza kuweka matangazo yetu, the Declaration of Assets and Liabilities, hadharani online, ili watu waweze kuona na kuweza kuziverify, kwa sababu watu wanatujua tunaishi ndani ya jamii. Kwa hiyo kama umesema kitu ambacho ni cha uongo, kwa vyovyote vile lazima itaenda kujulikana. Lakini pili, nilikumbushe taifa na wabunge wenzangu waliokuwepo zamani, na mtu kama ndugu Masha atakuja hapa atakuwa anakumbuka. Mara nne nimefanya majaribio ya kupeleka sheria bungeni ya kubadilisha sheria ya kutangaza mali kwa viongozi, sheria ya maadili ya viongozi. Toka mwaka 97 nimepeleka sheria kwa ajili ya kuweka uwazi katika hii, kwa sababu mimi naamini kama sheria hii ingekuwa na uwazi, pasingekuwa na rumors na maneno yanayosemwa semwa, kwa sababu mtu anaweka, inaonekana, unaenda online kwenye tume ya maadili au ofisi za bunge, unaona, unasema kiongozi huyu ametangaza hivi, lakini hiki hajakisema.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa verification kuweza kufanyika na kuwafahamu watu ambao wanadanganya au hawadanganyi. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye sheria ya maadili ili kuweza kuondoa rumors kama hizi ambazo zinasemwa bila sababu. Jambo moja tu niliseme, wakati mwingine sisi binadamu tunamwangalia binadamu mwingine kwa namna ambavyo tungependa sisi kuwa. Mimi nina dhamana kubwa sana ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashirika ya umma. Nasimamia mahesabu na fedha za mashirika zaidi ya 269, kuanzia gavana wa Benki Kuu mpaka bodi za mazao, bodi ya korosho, bodi ya nini, yani kuanzia mashirika yenye fedha nyingi sana kama pension funds, Benki Kuu, TANESCO na nani, mpaka mashirika ambayo hayana kabisa. Wale watu ambao wanaona wangekuwa kwenye nafasi kama yangu wangetajirika sana, ndio ambao wanadhani kwamba Zitto ni tajiri sana.
Kina nani sasa hao?
Mimi siwajui. Kwa sababu maki hizo hisia zinatoka wapi? Ni lazima ni hisia ambazo sema ningekuwa kama Fina, ningekuwa hivi na hivi na hivi, wakati Fina hayuko hivyo. Na ndicho ambacho kinanigharimu mimi. Lakini siku zote ukweli huwa haupindwi-pindwi, ukweli huwa uko wazi kabisa.
Okay. Haya, kuna swali lingine hapa nasema propaganda za rushwa zimemchanganya, anakalia kimya swala la posho na mishahara mipya MPs. Nimesoma milioni 11.
Sasa hapo ndo unapoona Watanzania namna ambavyo walivyo, sijui. Lakini ndio watu ambao tunataka kuwaongoza hawa. Sometimes inakuwa ni changamoto kidogo.
Mheshimiwa.
Unajua siku ile mjadala wa bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini ndio siku ambayo wabunge walilipwa posho mpya na mishahara mipya. Kwa hiyo mjadala ule na wabunge wakawa wakali kweli, wabunge ambao hatujawahi kuwasikia tuliwasikia wanasema kwa ukali kweli kweli, na mpaka unajiuliza hao wametoka wapi hao? Lakini kumbe wananchi walikuwa wanapumbazwa tu, ili mambo ambayo yanawahusu wameyapigania siku nyingi wasiyazungumze. Sasa unapokuja kumlaumu mtu ambaye yeye ndiye alikuwa amewekwa kitimoto, sababu mimi nilikuwa nashutumiwa, wabunge walikuwa wananizungumza mimi, wananibana mimi nisiseme. Sasa ungetarajia kwamba wananchi wange sympathize na huyu ambaye anabanwa asiseme. Na nilisema, nimenukuliwa kwenye vyombo vya habari kwamba kelele zote hizi na maneno yote haya yanasemwa kwa sababu ya vitu vikubwa viwili: posho, nilipopinga posho wabunge wenzangu walikasirika sana, na urais.
Ile ya mwanzo ile.
Ndio hizo hizo Fina.
Kwa hiyo sasa milioni 11 imetoka hapo.
Sasa hiyo inabidi ya Bruce Speaker. Mimi sio msemaji wa bunge.
Lakini ni milioni 11.
Mimi sio msemaji wa bunge.
Lakini si unapokea mheshimiwa?
Kuna mshahara.
Kamuulizeni speaker.
Wewe unapokea.
Wewe mshahara wako shilingi ngapi kama mbunge?
Sijibu.
Ngoja.
Kwa herufi kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Nasema hivi, unasikia
Ngoja nikwambie mheshimiwa. No. Subiri. Mimi sikuulizi, mimi nauliza tu.
Fina. Siwajibu kuhusu mishahara.
Ngoja.
Nisikilize kwanza. Siwajibu kuhusu mishahara, siwajibu kuhusu posho. Kwa sababu ni nyinyi ndio ambao mnapaswa kuwa na jukumu la kuyafuatilia haya mambo.
Hiyo posho.
Na kwa sababu mliacha jukumu lenu, mliacha responsibility zenu, mkashangilia.
Kwa hiyo unapokea sasa hivi kwa sababu tuliacha.
Hapana.
Maana nakumbuka ulisema ulikuwa husaini.
So mimi sipokei posho.
Lakini ngoja kwanza.
That is my stand na it will continue to be my stand, kwa sababu naamini kwamba mbunge analipwa mshahara, mbunge analipwa per diem, afanye kazi yake ya ubunge. Na kazi ya ubunge kuna kazi tatu za msingi za katiba: kutunga sheria, kuwakilisha wananchi na kuisimamia serikali. Na kazi hizi tayari mbunge analipwa mshahara na analipwa per diem ya kumfanya awepo Dodoma au awepo Dar es Salaam kwenye kamati. Kwa siamini kwamba mbunge anapaswa kulipwa kwa kukaa, sababu ile kazi ya kukaa, huwezi kutunga sheria bila kukaa, hauwakilishi wananchi bila kukaa, wala uisimamii serikali, maana ni mle ndani bungeni kukaa.
Ndo kazi yenyewe. Ndio. Ndo ofisini mle.
Kwa mimi nimekataa na si sign na sita sign. Na hiyo ndo msimamo wangu, na huo ndo umewaudhi watu. Sasa huyu jamaa huyu amekataa kusaini posho, ana hela zingine anapata huyu, si bure huyu. Ndo mambo haya yanatokea sasa.
Lakini wanasema ule unaotumia kama mtaji tu wa kisiasa.
Ngoja kini kwanza, ukiachia mbali mtaji. Kwani mshahara wa mbunge sasa hivi shilingi ngapi?
Nilisema sijibu.
Udanganyiki.
Adanganyiki.
Kabisa.
Okay. Sawa. Hivi na mbunge akisafiri anapanda class gani ya ndege?
Business class.
Na anatumia passport gani?
Diplomatic.
Mimi sijaelewa kwa nini mbunge anapata diplomatic passport.
Tena bahati nzuri Masha anakuja hapa, ni alikuwa waziri wa mambo ya ndani, itabidi aulizwe.
Nimuulize.
Hilo yani ule usilisahau kabisa, uliandike ili.
Kwa sababu mimi najua kwa mfano wabunge wa nchi moja ambayo nafahamu mimi wana passport za kawaida.
Utamuuliza waziri wa zamani wa mambo ya ndani.
Tamuuliza. Sawa. Okay, mshahara wa mbunge. Hebu Google mshahara wa mbunge sasa hivi shilingi ngapi? Kagoma hapa anaweza akatuverifyia tu hapa hata kwa kunod is okay. Haya, maswali mengine katika haya, huyu ameuliza, akisema nahisi kama linahitaji kufikiria unless kama wewe unaweza ukalitoa hapo kichwani saa hizi. Anasema katika miaka 50 iliyopita kungekuwa na tuzo itwayo The Golden Tanzanian in 50 Years katika nyanja zifuatazo, ungempa nani, awe hai au awe ametangulia mbele ya haki? Statesman. Ngoja niziendelee wakati unaenda kufikiria. Statesman, economist, chief executive officer, entrepreneur, investigative journalist, most admired politician na the best diplomat. Nice. Huyu anaitwa Sanjo. Sante. In no particular order.
Naanzia chini. The best diplomat tampa Dr.
Unaweza
Salim Ahmed Salim.
Andika. Somebody write.
Dr. Salim Ahmed Salim. Yes, noted.
The statesman of course, katika hali ya kawaida
Mimi naomba ngoja mimi ni modify swali. Mtoe mwalimu.
tampa Bibi Titi Mohamed.
Hajawahi kuwa statesman sasa.
Nafasi na kazi ambayo wanawake wameifanya katika kuleta uhuru wa nchi hii haijaandikwa inavyopaswa kuandikwa.
Kwa kweli. I agree with you there.
Na Bibi Titi Mohamed ni moja ya mashujaa wakubwa sana wa nchi hii ambao ni unsung.
Kiungo muhimu sana. That's true.
Kwa hiyo ningempa Bibi Titi Mohamed.
Lakini sasa hiyo sio swali. Swali ni statesman.
Kwa niseme stateswoman Bibi Titi Mohamed.
Hajawahi kuwa sasa, na kwa sababu hajawahi kuwa na stateswoman.
What do you mean by hajawahi kuwa? What do you mean by hajawahi kuwa? So statesman sio lazima awe amekuwa rais au amekuwa waziri mkuu. Statesman anaweza kuwa ni mtu yeyote ambaye ameplay role.
Ndio, mimi namsemea Sanjo, anafikiri alikuwa anamaanisha rais.
Rais.
Hapana, hapana. Na yani naliweka swali lake ni way kwamba Mtanzania ambaye ningempa tuzo ambayo ina sifa hizo za kuwa statesman.
Okay, basi mimi nimemodify swali lake. Ambaye amepita, like I mean ambaye amekuwa kwenye hiyo nafasi. Yaani sio umtoe tu from nowhere. Kweli, ngoja niulize swali lake tena. Katika miaka 50 iliyopita kungekuwa na tuzo itwayo The Golden Tanzania in 50 Years katika nyanja zifuatazo, ungempa nani awe haya?
Ndio. Statement.
Kweli.
Yeah.
Unaona?
Sanjo, na wewe ungesema nani rais?
Nyingine,
Kama
Economist, chief executive.
we have a very good economist ambaye naye pia wasomi wanamjua, Justinian Rweyemamu. Wasomi wanamjua, lakini amefariki siku chache zilizopita, lakini amefanya kazi kubwa sana.
Yuko wapi sasa hivi?
Alikuwa at one time idara ya mipango, alikuwa katibu mkuu wa mipango, lakini ni mtu ambaye hata maandishi yake yanaonyesha ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuleta
What is that one thing ambayo utamkumbukia?
No, ameandika kuhusiana na mipango. Actually alimchallenge Mwalimu kuhusiana na namna ambavyo anatekeleza ujamaa, namna ambavyo tunapaswa kuunda uchumi wetu then in 70s. Na Mwalimu akampa majukumu kumwambia, haya sasa wewe una criticize tu, toka chuo kikuu njoo ufanye kazi huko. Lakini baadaye akaenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa, na ni mtu ambaye nasoma sana maandiko yake nyakati ambazo nimetulia kwa ajili ya kuweza kuona ni wapi ambapo tumekosea, kwa nini nchi yetu bado inaendelea kwa katika hali hii ya ufukara na umaskini. Miongoni mwa watu ambao nawasoma ni pamoja na yeye.
Okay. Good. Chief Executive Officer?
Walioko na wasiokuwepo.
Kwamba Zitto.
Mpaka sasa bado naamini Mpaka sasa bado naamini ya kwamba Dr. Idris Rashid alikuwa ni the best ever CEO wa mashirika ya umma. Mpaka sasa bado naamini. Na katika ambao wanaibukia sasa, kuna vijana ambao wanaibukia. Namfuatilia kwa karibu sana CEO wa sasa wa shirika la nyumba, lakini sitaki kuanza kumpa sifa mpaka nitakaporidhika kwamba juhudi anazozifanya za kutransform sekta ya nyumba.
Tumwekee upcoming.
Upcoming, yes, upcoming, yes.
Chipukizi.
Nani huyo?
Mkurugenzi mkuu wa National Housing.
Ah, Nehemia
Nehemia Mchechu.
Mchechu. Okay. Entrepreneur?
Wow.
Unaweza kushangaa hata Musa Kipanya hapo Fina, utastuka eh?
Nitaamini sasa kweli mheshimiwa maybe anaumwa akalale.
Eh? Au ndo swaumu kali.
Naomba nilijibu baadaye.
Baadaye, okay, anayefuata ni investigative journalist.
Yeah. Kuna watu ambao hawajulikani, lakini kazi wanayofanya ni kubwa sana. Mkisoma mtakuwa mnasoma na mwandishi wetu na kadhalika. Lakini sababu mimi nafahamu, najua anaweza kuwa katika moja njia moja ama nyingine, kuna maeneo ambayo hakufanya sawa sawa, lakini naamini sijawahi kuona mwandishi ambaye ana uwezo wa kufuatilia kwa kina taarifa zake na kuziandika in an objective way kama Mbaraka Islam.
Mbaraka Islam.
Baraka Islam.
Sawa. Most admired politician.
Yeah. Unaona mheshimiwa naye anatabasamu kwanza eh?
Kuna moja tuliruka ipi?
Kwanza politician ambaye mimi namuadmire sana, Halima James Mdee.
Entrepreneur. Why?
Halima hakuwa mwanasiasa. Na tumekuwa pamoja katika siasa za wanafunzi, na aliingia yani akisita kabisa, hakutaka kabisa, lakini sisi tuliokuwa wenzake chuo kikuu pale tulimuona, tukaona kwamba ni mtu ambaye ana misimamo na akijengwa anaweza akaja kuwa mwanasiasa mzuri sana. Kwa hiyo huwa nikimuona Halima akizungumza, nikimuona Halima akifuatilia mambo yake, nikimuona Halima akitafiti kufuatilia hoja ambayo anaitaka, na farijika sana kwamba inawezekana kujenga wanasiasa. Sio lazima wanasiasa wao wamezaliwa wanasiasa. Kwa hiyo kwangu mimi Halima Mdee ni mwanasiasa ambaye ninamuadmire sana sana sana.
Haya, kuna tuliruka entrepreneur nadhani. Entrepreneur wako aliye hai au aliyepita?
Si tunaendelea na maswali mengine alafu tutajibu.
Ah, okay, no, haina shida. Tunaweza tukaiacha hiyo wakati tukiendelea. Haya. Kuna maswali mengine ya kawaida. Imebakia dakika 6 tu wakati Orest anaweka sawa Dutigite. Hivi inatamkwaje?
Dutigite.
Leka Dutigite.
Leka Dutigite.
Dutigite.
Maana yake nini? Na hebu tuambie kidogo kuhusiana na hiyo program au hiyo project.
Leka Dutigite manake acha tujimwae, acha tucheze, acha tufurahi. Yeah. Ni mradi, ni project ya vijana wasanii wa Bongo Flava ambao wanatokea mkoa wa Kigoma. Kama unavyojua kwamba 70% ya the best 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 Bongo Flava artists are from Kigoma. Major, you know?
Chale.
Kwa hiyo walikuwa na project yao, wanataka kujenga center kwa ajili ya kukuza vipaji kule Kigoma.
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wametunga wimbo huo, na huo wimbo utatumika kwa ajili ya ku raise funds kwa ajili ya kwa njia mbalimbali.
How? Concerts au
Wamefanya concert Kigoma, lakini ilikuwa ni ya bure, lakini kwenye milio ya simu na kadhalika, maeneo yote hayo
Asamilio ya Sims wamevunja mikataba sasa hivi.
ndio wamevunja mikataba, na tunataka waendelee kuikataa hiyo mikataba mpaka watakapopata haki zao zinazostahili, na tunafuatilia kwa karibu sana. Tunataka msanii apate 50% ya mapato yote yanayotokana na milio ya simu, na tutafanikiwa.
Hiyo ni based on what sasa? Hiyo 50%.
Yeye ndo mtengeneza, yeye ndo mwenye kazi. Network zinatoa njia tu, ni kama TANROADS, wajenga barabara, lakini road toll hulipi kwa gharama ile ambayo barabara imejengwa.
Kwa sababu ipo tu muda mrefu, na bahati nzuri ni kwamba kampuni za simu zimeona hilo na
Zimekubali, zimeridhia.
wanaridhia, na tunamuomba na tunazidi kumtia nguvu mbunge wa Bumbuli ndugu January Makamba aendelee kufuatilia swala hili kwa karibu, kwa sababu liko chini ya wizara yake na ameshaahidi bungeni kwamba atalifuatilia. Naamini kabisa kwamba ataweza kulifuatilia kwa karibu sana, na tutashinda, wasanii wapate haki zao, na tukifanikiwa hili, wasanii wetu watakuwa na pesa sana, kwa sababu hivi sasa wanapata 7% tu ya mapato yote yanayotokana na milio ya simu.
Okay. Aha.
7% tu ni kidogo sana, na watu wa katikati hapa na wanachukua. Kwa tungetaka zaidi waweze kupata zaidi, na naamini kabisa kwamba wataweza kupata zaidi.
Sawa, bahati mbaya muda hauko nasi. Kuna maneno ya kizushizushi mengine tena ya samani, mheshimiwa, inabidi tu nikuulize. On Twitter wanasema eti mtu akikuandikia vitu ambavyo huvitaki unamblock, they don't like it. Eti ni kweli? Yaani usipofurahishwa tu na comment, blocked.
Sijui niseme nini. Kwanza sio kweli, kuna comments nyingi sana ambazo sifurahishwi nazo, na mimi ni mtu ambaye ni mwanademokrasia, kwa hiyo na engage sana. Wewe mwenyewe Fina, mara kadhaa tunapishana kwenye Twitter. Kina Maria Sarungi tunapishana sana kwenye Twitter.
Yeah.
Mimi naamini katika mijadala, lakini siamini katika matusi. Mimi wanawake kasema kwa mtu.